Hekoda chiwe. Zenkozi da chigeda ni balai kama yos.
Namna hiyo. Sauti kali.
Oizoki gia kuzoki maigeri geda ni balai kama yos. Ajimi.
Katikati yao kuna watoto wa kike hapo au askari wa kike. Na makofi na vigelegele kwao.
Naote.
Askari maridadi kabisa hao. Wanasema haya ndio product.
Rafiki, una hakika kuwa application zote kwenye simu yako unazitumia? Fahamu kwamba application ambazo hauzitumii na haujaziondoa kwenye simu yako zinaendelea kutumia data yako bila wewe kujua. Basi fuata hatua zifuatazo ili kuzuia hilo. Kwa watumiaji wa iOS, fungua Settings, kisha shuka chini kwenye application zako na ufungue unaohitaji kuzuia isitumie data yako. Utaona mpangilio wa vitu ulivyoruhusu vitumiwe na application hiyo, kisha bofya Mobile Data ili kuzuia isifanye kazi. Kwa watumiaji wa Android, fungua Settings, kisha fungua Apps. Fungua Apps Management au fungua application husika unayohitaji kuzuia isitumie data yako. Fungua kipengele cha Data Usage, kisha Disable Mobile Data ili kuzuia isifanye kazi. Linda data yako.
Makofi na vigelegele kwao. Kwa Kichina tunaita kata. Ni muunganiko wa mafunzo na mazoezi ambayo askari anakuwa nayo katika kusaidia mwananchi.
Naote.
Aidha amekuta anafanyiwa jambo lolote ambalo ni tofauti, atamsaidia.
Hey. Hekoda chiwe. Kakiyoko shodan.
Kufanya mafunzo ya Jeshi la Akiba, na mafunzo haya tunaenda kuyafanyia kata ya inaitwa Malambo. Kwa hiyo vijana wa kata zote jirani tunawasihi sana mjiandikishe na mshiriki mafunzo haya. Na mafunzo haya yanafanyika kwenye uwanja wetu wa halmashauri, ni karibu kutoka hapa. Safari hii wala sitaki kusema sana, watakaoshiriki washiriki. Mwaka wa jana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuliwahimiza vijana walijitokeza 388, lakini waliohitimu walikuwa ni 102. Faida ya wale walioshiriki wenyewe wanajua. Kwanza tuliwapiga combat wote kuanzia juu mpaka chini kutoka China, walizipata kwa mara ya kwanza. Lakini walioshiriki wote mafunzo tuliwatafutia ajira kwenye makampuni mbalimbali Dar es Salaam, Singida na maeneo mbalimbali. Sasa safari hii wala hatutaki kusema, na bahati nzuri upo mwenyewe. Na ninavyokufahamu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe unapenda vitu vizuri. Na sisi tutajitahidi sana kwenye kila jambo tutakaloliandaa liwe linafanana na wewe, ikiwemo hayo mafunzo ya Jeshi la Akiba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeona tuyafanye haya kwa ajili ya kumpa sapoti kwanza mwenyekiti wetu wa kamati ya usalama, Baraza la Usalama, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye wakati wote amehimiza usalama wa raia na mali zao. Lakini tumepata kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu, mtu bingwa, mtu wa maana,
Makofi na vigelegele.
mtu wa nguvu kweli kweli.
Namna hiyo.
Ni ukimtaka kwenye siasa yumo, ananyumbulika vizuri, kwenye uchumi yumo, kwenye field yake ya usalama yuko vizuri, lakini kuyaunganisha makundi yote yuko vizuri sana.
Yumo. Yumo.
Kwa hiyo tukasema tumuunge mkono kwenye hili pia, na sisi kama wilaya kupitia kamati yetu ya usalama tukasema hapana, pamoja na mafunzo haya ambayo tuliyajadili, lakini pia tuimarishe usalama zaidi kwa kutoa mafunzo kwa vijana wetu wa Jeshi la Akiba. Lakini tulisema vijana wote watakaochukuliwa kwenda kushiriki shughuli za ulinzi kwenye makampuni mbalimbali ni lazima wapite kwanza kwenye mafunzo ya Jeshi la Akiba. Lakini hata taasisi zetu za serikali kipaumbele cha kwanza kiwe ni hawa ambao wamepata mafunzo ya Jeshi la Akiba.
Hiyo.
Geda ni balai kama yos. Ajimi. Naote.
Wanasema wananchi wa Daktari Samia watakuwa salama. Makofi na vigelegele kwao. Kwa Kichina tunaita kata. Ni muunganiko wa mafunzo na mazoezi ambayo askari anakuwa nayo.
Askari unaowaona mbele yako kutoka kwenye makampuni walipewa mafunzo ya nadharia na vitendo ili kuwajenga katika hali ya ukakamavu kama ambavyo umewaona wakitoa scenario mbalimbali ambazo wako tayari kutumikia wananchi wa Bariadi kama sio mkoa wa Simiyu.
Kwani katika ushirikiano ambao tumepata na makampuni haya, jeshi la polisi liliwezesha kufanya mafunzo haya ambayo kimsingi pia yatatusaidia katika uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa maana pia tunawatumia katika shughuli hizo, na tunaamini kabisa wako tayari kutumikia nchi yao na wameonyesha kwa vitendo uzalendo walionao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na sababu za utovu wa nidhamu na kukosa kwa utayari wa mafunzo, kwa jumla ya wanafunzi 28 walishindwa kuendelea na mafunzo hayo, na leo hii wanafunzi 96 pekee ndio wamefanikiwa kumaliza mafunzo hayo. Na ikumbuke kwamba tunapofanya mafunzo hayo tunafanya upembuzi yakinifu. Kwa hiyo walioko 96 mbele yako wamefunzu kwa nidhamu, lakini pia ukakamavu kama ambavyo wamepita mbele yao kwa heshima.
Makofi na vigelegele. Twende basi kiwapongeze hao. Kufuzu hapa sio kitoto. Makofi na vigelegele kwao.
Pamoja na umahiri wao walioonyesha, ni kuombe kipekee kabisa leo uwafungie mafunzo yao.
Makofi.
Lakini bila kuwa mchoyo wa fursa hii, niwapongeze waratibu wa mafunzo wao ambao tulikuwa na Inspector Msuku.
Makofi na vigelegele kwao. Kwa Kichina tunaita kata. Ni muunganiko wa mafunzo na mazoezi ambayo askari anakuwa nayo katika kusaidia mwananchi. Aidha amekuta anafanyiwa jambo lolote ambalo ni tofauti, atamsaidia.
Hey. Heko da chioi. Taki yoko shodan. Heko da chioi. Zankuzi da chige da libarai kama yos.
Namna hiyo. Sauti kali.
Oizuki gia kuzuki mai geri ge da libarai kama yos. Ajimi.
Katikati yao kuna watoto wa kike hapo au askari wa kike. Na makofi na vigelegele kwao.
Naote.
Askari maridadi kabisa hao. Wanasema haya ndio product ya
Nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uzima na afya tumekutana siku ya leo. Lakini nitumie fursa hii kuwapongeza kwa jambo kubwa na zuri ambalo mmeliandaa hapa kwa vijana wetu ndani ya mkoa wa Simiyu, lakini katika wilaya yetu hii ya Bariadi. Hongereni sana. Nimetizama, nimekagua na nimeona utayari, ukakamavu, uzalendo wa vijana ambao wameandaliwa kwa misingi mizuri. Hivyo sina shaka kwamba vijana hawa kupitia makampuni husika watakwenda kuwa askari wema wa kusaidia ulinzi na usalama katika maeneo yetu pamoja na wananchi wanaotuzunguka. Naomba mwapongeze kwa makofi.
Pasha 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 pasha. Panda! Panda! Polisi jamii kwa usalama na maendeleo yetu.
Mimi nina mambo machache ya kusisitiza. Jambo la kwanza kwa vijana ambao mnahitimu, uzalendo. Uzalendo kwa taifa letu ni jambo la kwanza. Lazima tufanye kazi tukijua watu wanatutizama, lakini nchi inatutegemea. Na uzalendo wa nchi ni kuamua kupambana kwa maslahi ya taifa lako, kufanya jambo lolote ili ulinde nchi yako. Heshima kwa viongozi wako, tukiongozwa na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini jambo la pili ni utii katika kazi ambazo tunakwenda kuzifanya. Tukawe watiifu na waadilifu kweli kweli. Isitokee miongoni mwenu tukatumia mafunzo haya kwa maslahi binafsi au kwenda kufanya vitendo ambavyo sio vya kiungwana. Tusiende kunyanyasa wananchi, wananchi wakapate baraka kupitia nyinyi na wajivunie kwamba mmepata mafunzo na mnakwenda kuwa msaada katika maeneo yao. Hivyo tunawaomba mwende mkazingatie utii. Lakini tutambue taifa hili litalindwa na sisi vijana wazalendo ndani ya nchi yetu. Hakuna mgeni wala mtu yoyote atalinda Tanzania tofauti na sisi wa Tanzania wenyewe. Kwa hiyo kila mmoja ajue ana jukumu moja, kulinda taifa; pili, Kuheshimu viongozi, lakini tujue amani ikitoweka ndani ya nchi hii hakuna sehemu ya kukimbilia. Hapa ndio kwetu, wanasema mcheza kwao hutunzwa, na sisi tuishi katika misingi hiyo ya kuheshimu taifa letu. Lakini mwisho nitumie fursa hii kuwapongeza kwa dhati kabisa Jeshi la Polisi mkoa wetu wa Simiyu. Hongera sana RPC.
Pasha, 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 pasha.
Na ninakupongeza RPC wetu kwa sababu mimi ni mgeni, lakini huko nilikokuwa nilikuwa najua kazi njema ya Jeshi la Polisi ndani ya mkoa wa Simiyu. Hongereni sana.
Pasha, pasha tena, kumbe polisi iko Tanzania nzima. Panda! Hey, polisi jamii.
Niwaombe tuzidi kufanya kazi kwa weledi, kwa uadilifu, tukisimamia misingi ya haki za raia ili wananchi waweze kutoa ushirikiano kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Napenda kuwapongeza na kuwashukuru sana, na pia niombe ufikishe salamu kwa IGP Wambura kwamba ana vijana makini ndani ya mkoa wa Simiyu, na tunawaombea Jeshi la Polisi, Mungu azidi kuwapa nguvu, kwa sababu kazi mnaofanya ni kazi kubwa, kazi iliyotukuka kuhakikisha wananchi wanalala, lakini nyinyi mnakesha kuhakikisha usalama wa nchi yetu unakuwa.
Makofi na vigelegele kwao. Kwa Kichina tunaita kata. Ni muunganiko wa mafunzo na mazoezi ambayo askari anakuwa nayo katika kusaidia mwananchi. Aidha amekuta anafanyiwa jambo lolote ambalo ni tofauti, atamsaidia.
Taki yoko shodan.
Hiyo.
Geda ni barai kama hiyo. Ajimi. Naote.
Wanasema wananchi wa Daktari Samia watakuwa salama.
Heko da chiyo. Zankuzi da chigeda ni barai kama hiyo.
Namna hiyo. Sauti kali.
Oizoki gia kuzoki maigeri geda ni barai kama hiyo. Ajimi.
Katikati yao kuna watoto wa kike hapo au askari wa kike. Na makofi na vigelegele kwao.
Naote.
Askari maridadi kabisa hao.
Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.